Ndugu yangu mwalimu wa neno la Mungu.
Pole bwana, nasikia unaitwa kibaka, unaitwa muhuni.
Ndugu yangu bwana, mimi nimeambiwa ni muuni kama Prigozhin, yani na mimi ni muuni kama Prigozhin. Kwa sababu Prigozhin si wameshasema ni muuni.
Eh, eh,
Wameshasema ni muasi, wamesema ni kibaka, wamesema ni msaliti, wamesema hafai sijui. Sasa Mwakilembe, na mimi ni muuni tu, kama mimi namtetea yeye.
eh, aha,
Mimi niko upande wake, naambia hata wewe mwenyewe pia ni muuni tu. Wewe mwenyewe pia ni kigeugeu tu.
eh,
Hamna lolote, unabadilika badilika. Sasa muuni Mwakilembe anaweza akakabidhiwa kundi.
eh, eh,
Kundi kabisa, kundi akalisimamia tangu mwaka 2014.
mm, mm.
Alafu Mwakilembe juzi ulisema wagalanyo, nimeambiwa nikurekebishe.
Muhuni. Eh,
Umekosea, sio wagalanyo. Wagalanyo ni nini sasa?
eh,
Inatamkwa nkwagalanyo. Na nkwagalanyo.
eh. Ah, haya, haya, tuendelee na Prigozhin.
Nimekumbuka, mwambie Mwakilembe sio wagalanyo, ni nkwagalanyo.
Eh,
Na nkwagalanyo ukisema nkwagalanyo pekee haina maana.
eh,
Nkwagalanyo nani? Nkwagalanyo bibi au nkwagalanyo nyabo?
aha.
Kwa hiyo Mwakilembe nakumbusha tu ufahamu vizuri, sio kusema wote kurekebisha.
Haya, nimeelewa.
Sasa unaposema mtu ni muhuni Mwakilembe, si ndio?
Ehe.
Muhuni anakabidhiwaje kundi?
Mm, mm.
Maana watu wengi ni muhuni msaliti. Kwa hiyo sasa hivi ndio msaliti. Mwanzo hakuwa msaliti.
Aha.
Kwa hiyo sasa hivi ndio mmegundua kwamba huyu Prigozhin ni msaliti. Mwanzo hakuwa msaliti.
Eh.
Kwa miaka yote hiyo mko naye, uko Urusi anafanya biashara, anafanya kazi na Putin, miaka yote hiyo kwenye uzee huu ndio amekuwa msaliti. Mwanzo je?
Mhm.
Maana umemuita kibaka. Na Mwakilembe alikuwa kitu kimoja. Anachokifanya Putin kumtengenezea kesi Prigozhin ama kumtuhumu Prigozhin na watu wake ni sawa.
Eh. Aha. Aha.
Ni sawa kwa sababu yeye si rais.
Eh.
Ndio commander in chief.
Eh. Eh.
Ni sawa, anaweza kaamua vyovyote vile. Anaweza kaamua msamehe, yaendelee yaishi, anaweza kaamua amtuhumu, amtikisa, mpeleke mahakamani ama amfundishe adabu.
Ndio.
Ni sawa.
Aha.
Lakini pia hiyo sio sababu ya kwamba Prigozhin aogope kudai maslahi yake.
Aha.
Yaani kwamba wewe kwa sababu wewe una nguvu Mwakilembe, una jeshi kubwa, ni na nini, lakini sio sababu ya kwamba watu wengine wanaga uoga Mwakilembe.
Ni kweli.
Sasa kwa sababu wewe una jeshi kubwa, una nguvu, tunafahamu ndio Putin ni mtu mkubwa, ana jeshi mkubwa, tunafahamu.
Mm.
Ana uwezo mkubwa na tunamkubali sababu anatunyoshea manyang'au. Sawa, tunafahamu.
Eh.
Lakini inapokuja swala lake yeye na Prigozhin, tulitegemea busara zaidi, sawa? Sababu ameongea tena, amesema wale ni ameongea tena na nani, lakini sasa kwa nini anaongea mara mbili mbili? Alishaongea mara ya kwanza, ameongea tena leo. Sawa.
Eh.
Okay, unapokuwa rais pale unaweza kufanya chochote kile.
Mhm.
Ndio maana unaambiwa unapokuwa rais unaweza ukaua kwa kutamka tu.
Mhm.
Unaweza ukatamka tu Mwakilembe ule hafai ukaua. Sasa kinachofanyika ni kumchafua ama kumdhoofisha kwa sababu Prigozhin yeye hana nguvu, hayupo kwenye system, umeona? Lakini kwa nini leo hii anaonekana mbaya Prigozhin wakati mmemtumia miaka yote hiyo?
Eh.
Kwamba mambo yote ambayo anafanya hapo nyuma yote hayana maana, sasa hivi ni mbaya. Ndio nikasema mimi kwenye hoja yangu kwamba wanatumia principle ya Marekani ya kwamba when the mission is completed then a dog must die.
Mhm. Mhm.
Umeona? Kwamba baada ya mawindo mbwa hana thamani. When the mission is over a dog must die.
Mm.
Kwamba wanamtumia we, alafu baadaye una upo kwenye system, wewe upo tu.
Mhm.
Mwakilembe nikwambie kitu kimoja. Nani anaitwa yule nani Osama bin Laden
Eh. Eh.
hakuwa kwenye system.
Eh.
Kafanya kazi kubwa sana, wamemuua wao wenyewe kwa sababu hayupo kwenye system.
Eh.
Sio, umeelewa? Ali Baghdadi alianzisha IS ya Islamic State.
Aha. Mhm. Yeah.
Ni mtu tu alikuwa ni Myahudi sijui, wakamtumia kumfuata, sasa hivi hayupo.
Eh.
Sio, umeelewa?
Ah.
Kwa hiyo ukiwa nje ya system mara nyingi hata ukidai chako Hata ukidai chako, aliye kwenye system anaweza akakutengenezea zengwe, akakupa cheo chochote ama akakufanya chochote kwa sababu uko nje.
Mm.
Sio, umeelewa? Sasa huyu bwana wewe miaka yote hiyo ni ndugu yao, na ndio maana lazima tuwaambie.
Mm. Mhm.
Lazima tuwaambie. Yaani nyinyi mtakubali kwamba wao tumegeuka, lakini lazima tufanye. Lazima tuwaambie, tuonyeshe maelezo hivi, alafu ndo tutaendelea mbele ya safari.
Eh. Eh. Ah.
Yaani hatuwezi kuwafumbia fumbia macho, lazima tuonyeshe maelezo kwamba iko 1, 2, 3. Alafu sasa baada ya hapo sasa ndio tutaendelea mbele nini?
Ah.
Mbele ya safari.
Mbele ya safari ya ni kweli.
Sio, umeelewa? Hatuwezi kwamba eti kwa sababu wamemtuhumu msaliti basi na sisi IBM na sisi ni msaliti kweli.
Yeah.
Lazima tuwakumbushe kwamba huyu bwana kabla mjamwita msaliti alikuwa ni mtu wenu.
Mm. Mhm. Mhm.
Mlimpenda sana, mkamtumia sana, sawa, akawasaidia sana, alikuwa ni mtu wenu kabla mjamwita msaliti.
Mm. Kweli. Eh.
Tunawakumbusha watu mnapoanza, oh, nyie sasa mmebadilika. Kabadilika nani? Wewe ndio uliobadilika, sisi tuko vile vile.
Mhm.
Mwakilembe anayekwambia umebadilika, yeye ndio kabadilika,
Mm. Mhm.
kwa sababu wewe umesahau mwezi mmoja nyuma ulikuwa na wasifu Wagner. Leo umeanza tena Wagner hafai.
Eh.
Kwa sababu gani? Putin amesema huyu jamani hafai, ni msaliti hivi na hivi.
Mhm.
Mmeanza muda wewe na kibaka. Sasa nani ambaye ni kibaka?
Eh.
Nani ambaye ni kibaka? Kwa sababu mwezi mmoja nyuma ulimsifu Prigozhin, ukasifu Wagner.
Mhm.
Haya, Wagner sasa Wagner sasa wale wameanza kudai maslahi yao, wamegeukwa sasa hivi, wamegeukwa kwamba wanapata protocol, hawaheshimu mamlaka, wakorofi sijui, wameleta uasi.
Eh. Eh.
Nani anaweza akampindua Putin? Nani anaweza akampindua Putin?
Hakuna.
Hizo ni lugha tu za kumkandamiza mtu ambaye ni mnyonge. Yaani ni lugha tu fulani za kumbana mtu.
Mhm.
Ndio maana sisi lengo kubwa tunataka kuona kwamba Putin na Prigozhin wamalize huu mvutano huu, waache nao, kwa sababu hauna maslahi kwa mtu yoyote, hauna maslahi kwa taifa la Urusi, ni ujinga tu, haina maslahi.
Mhm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ni wao wenyewe wakiamua kumfuta wamfute.
Mhm.
Ila sisi tutaendelea kuwa na Urusi vile vile, lakini hatuwezi kuacha kuzungumzia mapungufu yao.
Mm. Yeah. Yeah.
Tutaendelea kuisapoti Urusi vile vile, lakini hatuwezi kuacha kuzungumzia mapungufu yao pale inapobidi.
Mm. Kweli. Kweli.
Maana sisi watu kwamba nikusifie mwanzo mwisho. Wasema mbona Ramadhani Kadyrov yeye ametulia. Yule ni chawa, yule ni kiongozi, yupo kwenye system.
Eh. Eh.
Yule anakula kiapo. Ramadhani Kadyrov anakula kiapo kulinda maslahi ya Urusi, kumlinda Vladimir Putin mwanzo mwisho.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini Prigozhin amepewa tenda.
Yeah. Yeah.
Ukimwona ni muuni, wauni muuni gani anapewa tenda?
Mhm.
Ukisema ni msaliti, haya mahakama gani duniani imethibitisha kuwa ni msaliti?
Eh. Eh.
Ukisema Prigozhin ni kibaka, kambaka nani? Ukisema Prigozhin hafai na nini na nini, ni muasi, ameasi wapi?
Kwani neno kibaka linatoka, neno kibaka linatokana na ubakaji?
Sasa kibaka, neno kibaka Mwakilembe ni mtu ambaye ana tabia mbovu mbovu.
Mhm.
Yaani sio tu ubakaji, tabia mbovu mbovu, yaani vibaka kwa taarifa nyepesi ni watu ambao wanaweza akaiba vitu vya mtu, akimbia akanyofoa pale akafanya hiki.
Mhm. Mm. Eh.
Mtu ambaye hajithamini na hajitambui anafanya vitu ambavyo jamii haiungi mkono wa mtu aina kibaka.
Eh. Mm. Yeah.
Lakini hata mbakaji pia naye ni kibaka vile vile.
Uh-huh.
Sasa nakuuliza Mwakilembe kwamba kama wanavyosema wadau, kama wanavyosema ndugu yangu Yusufu kwamba Prigozhin ni kibaka na Prigozhin ni muuni, na ndio maana alipewa kazi ya kuongoza wauni wenzie, yani wauni wenzie.
Mm. Mhm. Mm. Yaani, wahuni unawaamini, yaani nchi inawaamini wahuni kwenye operation muhimu kama hiyo. Aise.
Yeye akasema ndio maana akapewa kazi ya kuongoza wauni wenzie.
Mhm.
Sio, umeelewa?
Uh-huh.
Sasa na kesi hiyo hiyo sasa, kesi hiyo hiyo imeshafutwa na leo ni mara ya pili narudia.
Eh.
Kwa kesi ya uasi wa kutumia silaha dhidi ya Yevgeny Prigozhin yatupiliwa mbali.
Uh-huh. Okay.
Sio mimi tunasoma hapa.
Eh. Eh.
Imetupiliwa mbali. Sasa wewe unayemwita kibaka si muuni, si Mwakilembe, ngoja nikusomee kidogo.
Mhm.
Maana ndugu yetu Yusufu amekomaa, anasema IBM mmekengeuka.
Ametuambia tumekengeuka.
Eh.
Tumekengeuka. Prigozhin kwa akili alizonazo. Huyu jamaa ni ndugu yetu anaitwa Yusufu Kasimu.
Eh. Eh.
Prigozhin kwa akili alizonazo hawezi kuwa kiongozi wa nchi yoyote ile.
Eh.
Kichwa kibovu. Umeona sasa Mwakilembe, hii ni chuki ama ni mawazo? Na huyu ndugu yetu ndo ametuambia sisi tumekengeuka IBM.
Eh. Ndio ametuambia tumenunulia.
Na ndo mawazo yake.
Ehe.
Amesema tumekengeuka, hatujitambui.
Eh.
Tumekuwa kama watoto, ndivyo alivyotuambia.
Ehe.
Prigozhin kwa akili alizonazo hawezi kuwa kiongozi wa nchi yoyote.
Mm.
Kichwa kibovu, anafaa kuendelea kuwa kiongozi wa vikundi ili aweze kupigana na wahuni na machokoraa wenziwe. Prigozhin ni kibaka tu wa kawaida.
Eh.
Akimaliza kupambana na wenziwe, mahali sahihi kwa kuishi tutampeleka Kongo, msitu mkubwa wenye nyani wanaofanana na yeye.
Eh. Uh-uh. Uh-uh.
Ile sura yake ikikaa kwenye noti hata change upewi.
Uh-uh.
Yaani sura ya Prigozhin.
Eh.
Kichwa kikubwa kama mapera, macho ndio sasa Mwakilembe huyu ndo bwana ametuambia tumekengeuka, tuna akili na nini na nini.
Mm.
Ameongea mengi yake mazuri amesema, lakini sana najiuliza Mwakilembe, sawa, kwamba wasifu wote ambao anapewa Prigozhin leo ni kwa sababu tu ameenda kinyume kidogo na bosi wake.
Eh. Eh.
Ndio hatukatai kwamba amevunja taratibu, kwa sababu ile si mfumo, si system ile, amevunja taratibu, hatukatai.
Eh. Eh, ndio.
Lakini pia kumbuka naye pia ina maana yeye hana haki ya kusikilizwa, ina maana yeye hana haki ya kuheshimiwa, ina maana yeye sio mkombozi wa Bahamuti
Uh-huh. Na baada ya kazi kubwa iliyofanya huko Bahamuti.
baada ya kazi kubwa aliyofanya na baadhi ya watu wengi kufa.
Mm.
Umeona? Ina maana yeye hajapigania Urusi.
Mhm.
Kwa nini umpe wasifu ambao sio?
Mhm.
Kwa hiyo hata kama tuko upande wa Urusi ndio, lakini sasa hatuwezi kufumbia macho, lazima tuwakumbushe mazuri na Prigozhin ni nani.
Mm.
Umeona?
Eh.
Mwakilembe sio kibaka, yule ni bilionea.
Eh, ndio.
Umeona? Na kuendesha kampuni kama ile, kampuni ya ulinzi, kampuni nyeti duniani, sio kazi ndogo.
Eh.
Umeona?
Eh.
Mtu mwite kibaka akithibitika kama ni kibaka.
Eh.
Mtu mwite muhuni akithibitika kama ni muhuni. Mtu mwite muasi akithibitika kama ni muasi.
Mm.
Sasa kesi ilifunguliwa ikafutwa, wakafungua tena imefutwa tena.
Eh.
Sasa huyo ni muhuni huyo. Ni tofauti zao za ndani wao kwa wao ambazo sasa wanatakiwa wazimalize wao kwa wao.
Hapo sasa.
Wakitumiana wametumiana wao kwa wao, lakini hii haituondolei ya kwamba basi hawafai.
Mhm. Mm. Ehe. Mhm.
Mwakilembe, tumeshamkashifu Putin hapa,
Hapana.
tumeshamkashifu Putin. Kwa nini leo tumkashifu Prigozhin?
Hatujawahi hata siku moja. Ehe.
Kwani Putin yeye ni msafi? Unafikiri hatuwezi kumchambua inavyotakiwa?
Tunaweza kumchambua na operesheni zake pia.
Tunaweza kumchambua inavyotakiwa mpaka watu wakashangaa, lakini kwa sababu tunaheshimu, hakuna ambaye ni msafi moja kwa moja.
Eh. Ehe. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sasa yeye yuko pale juu amekalia kiti, ni sahihi kumwambia Prigozhin ameasi, ni sahihi sababu yupo kwenye kiti, amekalia kile kiti, ni sahihi kusema huyu jamaa ameasi, ni sahihi sana kwake, yuko sawa kabisa.
Eh. Ehe. Na watu Mwandagaza si wangeelewa tu, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye sijamsikia kauli yake, sijui kama umesikia. Huyu mtu anaitwa Dmitry Medvedev, na huyu ni mwenyekiti, ni makamu mwenyekiti wa
Aliongea kidogo, ngoja nikwambie, sio Dimitri tu.
eh,
Umemsikia wewe Maria Zakharova ameongea chochote?
hapana,
Umemsikia yule msemaji ameongea sana na ni Peskov?
hapana.
Lavrov ameongea vizuri sana Lavrov.
Lavrov amesemaje?
Umeona? Na nani Lukashenko amesema kwamba hamna mshindi hapa.
Eh,
Yaani wewe Putin na wewe Prigozhin hamna mfalme hapa, hapa hamna mshindi hapa.
eh, eh, eh,
Hata mmoja. Cha msingi Urusi kianguka, tumeanguka wote.
eh,
Kwa hiyo tofauti ndogo ndogo, hasa huku wanazengo huku wanataka kutupangia kwa kuongea, yaani kwamba kuja kuongea hapo Mwakilembe watupe mada, muongeeni hivi na hivi, ongeeni vile na vile.
eh, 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 eh,
Tulisema misingi ya IBM Channel,
mm.
sababu akiviti ni kukupa wewe taarifa na maarifa pia,
Yeah, yeah.
ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo.
Ndicho.
Umeona?
Mm.
Lakini pia sisi hata Magufuli kipindi kile mambo mengine tulikuwa tumeandika kwenye makala.
Mm.
Tumemchambua mapungufu ni 1 2 3. Lakini